Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kuhusu swali la kampeni ya Mwamakula as individual au kanisa. Kuna mwandishi wa habari mmoja aliniulizaga jambo hili, tulikuwa na mahojiano marefu sana. Na watu wengi wanapenda kuangalia kanisa na nini. Sasa ngoja niseme jambo moja kwa taarifa yenu. A bishop au askofu wa mnyororo. Na ninaposema askofu wa mnyororo mnielewe. Ni kwamba toka Petro alipokuwa amekuwa askofu au mtume na Yohana na wale wengine, akamwekea mkono huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, ule mkono ule mnyororo haujakatika mpaka leo. Kwa hiyo mimi ukinifuata, I will trace my history. Huyu askofu aliniwekea, maaskofu aliniwekea mikono, aliwekewa na nani, aliwekewa na nani mpaka kwa Petro. Kwa hiyo sisi ama askofu wa aina hii ni taasisi. Utatofautisha taasisi na uongozi. Kwa askofu anaweza kawa ni taasisi, lakini pia anaweza kawa anashiriki mambo ya uongozi na kiutawala. Kwa mimi ninachokifanya hapa, ninafanya kama taasisi ya askofu, sio kama taasisi ya kanisa iliyosajiliwa. Kanisa lililosajiliwa au taasisi iliyosajiliwa katika nchi linaweza likakoma kutenda kazi pale kwa mujibu wa sheria za nchi, likapigwa na marufuku. Lakini askofu hawezi kukoma kutenda kazi, atakuwa askofu. Kama kuna Waanglikana hapa, rudini katika historia yenu. Askofu wa kwanza katika Afrika Mashariki na Kati aliwekwa mikono kule Uingereza, akaja yeye peke yake akafikia kule Malawi kule. Hakuna muumini yeyote, lakini akatumwa askofu. Of course baadaye askofu ile wakahamishia ile ofisi Zanzibar. Kwa hiyo askofu wakazaa waumini na kuweka wachungaji. Kwa askofu Mwamakula hapa akaondoka akaenda China au akaenda Msumbiji, wasema kuna askofu amefika. Hawasemi kuna kanisa la Mwabele limefika, wasema kuna askofu amefika. Kwa ninafanya as a bishop kama taasisi.